Yes guys, mambo vipi? So naamini uko poa na una afya njema. So leo sitaki kuwachelewesha sana, na leo kwenye hii video nitawafundisha namna ya kuremove background kama umeshutia kwenye green screen na kuweka background nyingine. Sasa tunafanyaje? Twende kwenye point ya msingi. Nadhani hii video nilishawahi kuonyesha na nilikuwa niko studio nafanya mafunzo na Kimbunga Film. So nishawahi kuzungumzia hii video, nishawahi kuupload kwenye hii YouTube. So hasa leo nitawafundisha namna nilivyofanya mpaka nikapata matokeo yale ambayo wewe uliyaona. Sasa twende kwenye point. Sasa hapa tutatumia mask. Atakuja kwenye effect control. Nitakuja hapa kwenye peni yangu hapa, nitaklik mara moja. Kwanza nitachora. Nitachora kwa sababu gani? Kutoa hizi space ambazo zipo, ili nikimove background yangu ni move ikiwa iko sawa. Sasa nita click, nitaenda usawa wa hii meza yetu ili ikae sawa. Nita click hapa, nita click hapa, sawa meza yetu. Nita click hapo juu, sijui tumeelewana hapa. So nita click hapa pia, nita click hapa. Alafu nitakuja click hapa, nitapata kitu kama hiki. Kwa hiyo nina uwezo wa kuwa na adjust baadhi ya sehemu ambazo hazijakaa sawa. Nikawa na adjust hivi, nikawa nimeadjust tena hivi. So tuache meza ionekane vizuri. Hapo ionekane hivi, to naweka hivi. So nadhani unaona jinsi gani ninavyofanya. So kama hivyo naweza kuweka vizuri huko, nadhani wewe mwenyewe unaona. So iko hivyo. Nikishamaliza kuchora kama hivi na penseli yetu, unaona kabisa iko hivi. Sasa unaweza kufanya kitu kimoja, unaweza ukaja hapa kwenye hii spana, uka click mara moja, alafu ukafika click hapa, ukaona kabisa hii background, lakini hapo so kuna green screen. Sasa hii green screen inafanyaje? Maana ukiplay hapa unaona kabisa bado kuna green screen. Sasa unafanya kitu kimoja, nadhani nilielekeza hii namna. Unakuja hapa kwenye effect, unaandika key kama hivyo, unaandika key, unachukua hii key unakuja kuweka kwenye, unachukua unakuja kuweka kwenye video yako hii. Ukishaweka kwenye video moja kwa moja kwenye effect control, ukishafika kwenye effect control una click hapa mara moja, alafu unakuja ku remove hii background. Lakini pia hata kama ume remove unaona kabisa kuna vitu vimebaki humu. Utakuja hapa uta click, utakuja hapa mara moja, utabonyeza hapa, lakini pia kuna vitu ambavyo vimebaki. Sasa ili kuzitoa hizi unafanyaje? Utafanya kitu kimoja. Utakuja hapa, utaklik mara moja, utakuja kwenye shadows, utaklik hapa, utazitoa hizi mara moja. Sasa ili uzitoe vizuri na uweze kupata kuona vizuri, basi unaweza kuja hapa juu ka click mara moja, ka click hapa. Unaangalia okay, ukiona kupo hivi basi unaona kabisa background kule vitaonekana kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo wewe utakuwa unasogeza unaviweka sawa kama hivi. Ili hata video yako ikiplay unaona kabisa kuna vitu viko sawa. So utakavyoweka background yako unaweza kusahisha, kuendelea kusahisha ili kuona kama iko sawa au haiko sawa. So hapa utarudisha tena, utaweka kama kawaida kama hivi. Nadhani mwenyewe unaona. Tuangalie akigeuka inakuwaje. Na ukiplay inaonekana kabisa kuna vitu viko sawa. So unaweza kurudisha kidogo, weka hivi kidogo. Hivi. Basi ukishamaliza kufanya hivyo, basi unafanya kitu kimoja. Umemaliza kama hivyo kumove background yako, so unaangalia sasa unataka kuweka background gani. So unaweza kuja hapa ukachukua hii, Ukachukua hii ukaweka hapa, ukaitandaza vizuri kabisa kama hivyo. Ukishamaliza kuitandaza, una click mara moja, unaenda kwenye effect control, unaizoom background yako, naizoom mpaka hapa, alafu na izoom kidogo kwa juu, naipeleka kwa juu kama hivyo, tuseme kama hapa. Alafu unaenda kwenye effect, unaandika camera au blur, unachukua hii unakuja kuweka kwenye hii background yako ya chini, alafu unakuja tena kwenye effect control, unaenda kupunguza hiyo blur. Unaweka tu kimtindo kabla, yani kama kuna kamera imeweka blur, yani usiweke kubwa sana, tuseme kama hivyo. Alafu una zoom tena kidogo kama hivi. So unaona kabisa umepata kitu kama hiki. Sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo unajikuta kwamba umetengeneza video yako, background umeweka vizuri, na ukishamaliza sasa unaweza sasa kwenda kuweka weka color vizuri, kukoleza. Na ukiangalia hii background yako ina kama blue blue fulani hivi. Kwa hiyo unaweza kuja kwenye color kabla hujaanza kujust zote, unaweza kuja kwenye color ukabonyeza hii hapa ambayo ni video yako, ukaweka blue kidogo hivi ili iweze kuendana na background yako. Sijui kama umenielewa hapa. Iweze kuendana na mazingira ya background yako, alafu ukaenda kupunguza kidogo light, ukaenda kupunguza kidogo light kama hivyo. Unaona eh? Sijui kama umeiona hapa. Ni unapata video fulani hivi ambayo inaendana na background yako ambayo umeitengeneza. Sasa ukishamaliza hapo moja kwa moja pamoja na hii background sasa, manake unazikusanya zote, manake unakusanya zote unaziset, yani iwe moja. Unafanyaje? Una click kulia kwako, unakuja hapa next, unaandika chochote unachotaka, labda full, unaandika hapa full, unaandika full, unasema okay. Kwa hiyo unapata video ambayo iko moja, yani kuna background hapa, pia kuna video yako. Kwa hiyo hapa sasa unaweza sasa ukaseti color zako, ukaseti color yako nataka iweje, ukawa una just hapo, kuweka auto hapa ili ianze kujiset, na wewe ukawa unaongeza ongeza vitu vyako kama hivi imejiset. Sasa hapa wewe unaweza kuongeza vitu vyako ambavyo unavijua wewe. So ukisha click hapa, unaweza kujust wewe mwenyewe unavyotaka. Unataka kuongeza, unataka kuweka blue blue kidogo, ni wewe sasa unataka uweke nini, ujust nini. Kwa hiyo ni wewe. Nadhani kwenye masuala zima la color tuliongea sana, tuliongelea sana hilo swala zima la kuhusu color. Kwa hiyo ni wewe tu utakavyotaka kuweka vitu vyako, ni wewe sasa. Nataka kujust vipi, ni wewe sasa. Bwana, mimi nataka ni just kidogo iwe hivi, sasa utaamua wewe, lakini ni njia nzuri. Kwa hiyo hata kama ukija kuplay unaona kabisa video yako pamoja na background inaendana. Kama huku ina blue blue kidogo na huku lazima kidogo iwe na blue blue kidogo ili ipate kuendana ikae sawa. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video umepata kitu namna gani unaweza kuremove background kama umeshoot kwenye green screen, unaweza kufanyaje na ukapata kitu kizuri kuhusiana na swala zima la green screen. Kwa hiyo kama umeshutia kwenye green screen basi unaweza kutoa background kwa style hii, lakini pia nitakuja kuwaelekeza zaidi, kuwafundisha zaidi kuhusu kutumia green screen, unatumiaje na unawezaje kupata matokeo yaliyokuwa sahihi. Na pia kuna vipimo vyake kama unatumia green screen. Hata pia ukiangalia hii video, ukiangalia sofa letu lipo kule, unaweza kabisa kusema kabisa hii ni sofa halisia ambayo mtu anaweza akakaa pale na akafanya kipindi, akafanya hiki. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya, na pia kuna light pia za kuseti, kuna namna ya kufanya ili useti light yako ikae vizuri, isionekane kivuli kwenye background yako ya green screen kipindi una shoot. Napenda sana guys, bye bye.